Watoto wanawakata sana wazazi. Unakaje na mzazi wako siku mbili siku tatu hujamsalimia? Acha ndugu zake, unaweza kusema ndugu zake, yeye mwenyewe unakaje siku mbili tatu hujampigia simu mzazi wako? Siku mbili, masaa 48, saa 24, hujajiuliza leo kuna kitu nimemiss katika maisha, kuna kitu hapa sijafanya hapa. Kwa nini watoto hawasiliani? Kwa sababu wanatamani firaqahuma, kwa sababu wanatamani wazazi wafanyeje? Wafe tu, hauna maana. Maneno mazito, muqata'atul aulad, kuna kukata watoto wanawakata wazazi. Haiwezekani mzazi mwambie bana, mbona siku hizi hatuwasiliani? Kwa sababu wewe ndio unatamani mtoto wako afanyeje? Unatamani baqaa, unatamani baqaahu, lakini yeye hatamani hilo. Ndiyo maana kuna Kiswahili kinasema mzazi afanyeje? Hauwi.
Sallu ala nabii Muhammad.
Ya kwanza. Ya pili, kathratul auladi, kathratul auladi, kathratul auladi wa in'idami, wa in'idami, kathratul auladi wa in'idamu, ndio itakuwa vizuri, wa in'idamu at-tarbiya. Kathratul auladi wa in'idamu at-tarbiya, kathratul auladi wa in'idamu tarbiya. Watoto wengi, watoto wengi, watoto wengi kukosekana malezi kwa wazazi. Watoto wengi na kukosekana malezi kwa wazazi. Sijui hapa mtakuwa mmenielewa.
No.
Yaani watoto wako 7 8, lakini hawawezi kuwalea wazazi wangapi? Wawili. Hawawezi eti. Wazazi wawili waliweza kuwalea watoto 8. Kipato kimoja, kipato kimoja tu. Mzazi ana kipato kimoja tu, lakini anaweza akawalea watoto 8. Watoto 8, wanne wana vipato tofauti, hawawezi kulea wazazi. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanapokuwa na wazazi wanatamani firaqahum. Mimi nina familia na mimi nina majukumu. Una majukumu nini pumbavu wewe? Mzazi ndio familia yako ya kwanza. Mzazi ndio mtoto wako mkubwa. Tunaelewana? Kwa hiyo msione ajabu leo watoto 6 7, mzazi yuko mmoja tu, lakini anawahenyesha. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wanatamani wazazi wafe. Athar ya maneno ya Umar